Mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani wamewakabidhi maafisa wa wadi kwenye mradi wa NARIGP, maafisa wa nyanjani kwenye idara ya afya pamoja na village administrators, ambapo wamepokezwa pikipiki na baiskeli ili kurahisisha utoaji huduma nyanjani.
Tuli resolve kununua pikipiki ili muweze kuwa mobile, muweze kutembea kufikia wale wananchi kule ambao wako kule chini. Si kila mwananchi ambaye atakuwa yuko na fare ya kufika ofisini.
Azma ya mstahiki Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani ni kwamba mwananchi wa nyanjani atatembelewa na kupata usaidizi kwenye masuala mbalimbali ukiwemo ukulima na kuwajenga uwezo maafisa wa nyanjani.
Tumezindua hapa pikipiki, baiskeli ya wafanyikazi wetu ili kuwajenga uwezo wapeane huduma kwa weledi zaidi, kwa uwazi na kwa mwafaka kwa wananchi wetu.
Kwa hivyo kila mtu asukume kazi yake, na ndio sababu kila mtu tunajaribu kwa uwezo unaowezekana kila mtu apate kile kifaa ambacho kinaweza kumsaidia kuweza kutimiza yale majukumu. Kwa hivyo tumepata zile nyenzo za kutufanyisha, kuturahisishia kufanya majukumu yetu.
Gavana na naibu wake wametoa onyo kali kwa afisa yeyote atakayepatikana ameitisha hongo ya aina yoyote, ikiwemo kuitisha mafuta, wakikumbusha kuwa gharama zote zinasimamiwa na serikali ya ugatuzi, ikiwa ni pamoja na mishahara ya maafisa hao.
Hatutarajii mtaitisha wananchi pesa ya mafuta. Mafuta ni gharama ya serikali ya ugatuzi. Hatutarajii mtaitisha lunches. Hiyo ni gharama ya serikali ya ugatuzi kwa sababu tunalipa mishahara. Kwa hivyo kwa wale ambao bado wanajisikia wanataka kunyanyasa wananchi, mimi nataka kueleza, ukishapatikana unyanyasaji huo, wewe utakuwa hauna kazi ndani ya serikali ya ugatuzi.
Wakati huo huo, maafisa hao wametakiwa kuvitunza vifaa na nyenzo za utendakazi wao kama njia ya pekee ya kurahisisha utoaji huduma mashinani.
Vyombo hivi ambavyo tumepatiwa leo hii ni vyombo ambavyo vitatuwezesha sisi kufanya huduma bora zaidi. Na vyombo hivi kwa sababu ni vyombo ambavyo vimeletwa na serikali ama vimeletwa kwa ajili ya miradi, ni vizuri tuvitumie kwa uzuri na tuhakikishe kuwa yale malengo ambayo yameletewa yanaweza kukamilika.
Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.